Bwana, hii ni balaa tupu, hili ni balaa zito ambalo limechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumziwa katika namna ambayo imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia hii issue katika namna ambayo imekuwa ni ya tofauti kweli kweli. So bwana, kwa kipindi cha muda mrefu tumeweza kuona moja kati ya skendo ambayo imechukua nafasi kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na hao wasanii wawili, mmoja akiwa ni msanii mkubwa sana duniani, lakini pia mwingine akiwa ni msanii mkubwa sana ambaye ni mkubwa hapa East Africa, lakini Afrika na duniani ndipo ambapo amezidi kuendelea kukua kwa kiasi kikubwa sana, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia na Puff Daddy au P Diddy, moja kati ya watu ambao of course kwa hivi sasa jina lake limeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana sana maeneo tofauti tofauti, kuanzia katika mabara makubwa lakini pia mpaka huku. Na hii ni issue ambayo imezidi kuwa kubwa sana kutokana kwamba inamhusu P Diddy ambaye of course ni rapper ambaye mwenye mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music, lakini ukiachana na hivyo pia amekuwa na famous ambayo ni kubwa zaidi na status ambayo ni kubwa zaidi, kwamba kuna aina ya watu ambao ni magoti katika industry ya music, kwamba ukihitaji kuweza kufanikiwa zaidi ukionekana upo karibu nao basi unapata njia kubwa sana kuzidi kutoboa huko duniani. So Diddy alikuwa ni type ya person ambao uko katika namna kama hiyo, lakini pia ile taswira yake ambayo alikuwa anaitengeneza nje kwa watu kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye ni positive mindset, amekuwa akiwa inspire sana watu na vitu kama hivyo, ndio ambayo imezidi kumpa FM ambayo ni kubwa sana na kufanya idadi kubwa watu kuzidi kumwamini kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vitendo vyake ambavyo vimekuja kuibuka hivi sasa ndipo ambapo vimechukua nafasi kubwa sana na kuweza kujikuta kwamba imeonekana kwamba dhahiri shahiri imeleta impact ambayo ni mbaya sana kwa upande wake kiasi cha kuweza kufungwa gerezani mpaka hivi sasa na kuweza kunyimwa pia kuweza kutolewa au dhamana kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo yanazidi kutokea katika mitandao ya kijamii obviously basi yanaonekana dhahiri shahiri yanazidi kuspread duniani kote, na P Diddy anaonekana si mtu ambaye anafaa tena katika jamii kutokana na kwamba video zake za kuonekana kwamba analawiti wanaume, lakini pia anajihusisha na biashara ya kingono, usafirishaji wa binadamu, lakini pia masuala ya umiliki wa vilainishi ambavyo hivi ambapo akitumia katika kusupport biashara yake ya kingono na vitu kama hivyo. So ni vitu vyote ambavyo vimeweza kumfanya pia aweze kujikuta yuko kwenye trouble kweli kweli kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. So kwa kipindi cha muda mrefu bwana amekuwa akionekana kwamba anazidi kukua kwa kasi Puff Daddy. So wale watu wote ambao walishawahi kuonekana wako karibu yake kwa namna moja nyingine wameonekana wako katika wakati mwembamba kweli kweli. Tumeweza kuona mtu kama vile Meek Mill ambaye of course ni mmoja kati ya watu ambao wenye mafanikio makubwa pia katika game ya rap, ambao of course huyu naye bwana ameweza kuonesha kwamba alikuwa na ukaribu na Puff Daddy kiasi cha kwamba mpaka akaweza kuweka dola za Kimarekani 100,000 kuhitaji mwanasheria aweze kufanya investigation ili kuweza ku come up na majibu sahihi kwamba yeye alishawahi kuwa na michezo hiyo na Puff Daddy au hakuwa nayo. Lakini vivyo hivyo kwa huku Afrika tumeweza kuona mtu kama vile Burna Boy kutoka Nigeria ameweza kuhusishwa na vitendo kama hivi ambavyo of course imechukua nafasi kubwa sana kutokea kipande cha Marekani mpaka hapa Tanzania, lakini pia na Nigeria. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz ambaye anatokea hapa 255, pia issue zake zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kuongelewa na idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana. So hiyo yote ni kutokana kwamba hawa ni macelebrity wakubwa, lakini pia ni kutokana na michezo ambayo Diddy amekuwa akiifanya kwa kuweza kuwatumikisha haswa wasanii wadogo ambapo jinsi wanapokuja kwake kuweza kutaji kupata msaada na vitu kama hivyo. So amekuwa akiwapa msaada, lakini kwa masharti ambayo yameonekana ni magumu sana, ambao kwa this time around yamezidi kuonekana yanaleta athari kwa kiasi kikubwa sana kwao, haswa kisaikolojia, lakini pia kuweza kuwafanya pia waweze kujikuta wako katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kweli kweli. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuweza kuangaliwa katika namna ambayo imekuwa ni kiutofauti kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuangalia hawa ma celebrity, awe ni Diamond Platnumz awe ni Burna Boy, katika minsi ambayo inakuwa ni mbaya sana. That's why tumezidi kuona comments za waja zimekuwa ni ngumu zaidi kumeza, kiasi cha kwamba ukichukulia namna ambavyo Diamond Platnumz na Burna Boy ana feel for this time around, basi wako katika hali mbaya kweli kweli, japokuwa tunazidi kuona wanazidi kuendelea na mitikasi yao na harakati zao katika level ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana. So Diamond Platnumz bwana, kwa kipindi cha muda mrefu hajaweza kuongea jambo lolote zaidi kutokana na hii scenario ambayo Inatokea hapa, lakini japokuwa watu wengi wamekuwa wakihitaji kusikia jambo lolote akiweza kuongelea hii issue, ambapo of course watu wengi wamezidi kuipay attention kweli, wakitaka kujua ukweli zaidi kutokana na hili jambo ambalo linazungumziwa kwamba Diamond Platnumz alifika nyumbani kwa P Diddy na mwisho wa siku bwana, kuna vitu ambavyo aliweza kuvifanya ambavyo hivi vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na of course imekuwa ni gumzo kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa na watu wengi bwana wanazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni kiutofauti kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So bwana, issue hii bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa imeendelea kumwathiri kwa ukubwa zaidi Diamond Platnumz hasa kisaikolojia, kwa sababu kila mmoja ambaye anakuwa anamtafuta au anataka kuongea naye au comment za watu wengi sana zimekuwa ni nyingi sana zikidedicate kuweza kuhate na haswa kuvizungumzia vitendo ambavyo hivi vimechukua nafasi kubwa sana vya Diddy kuweza kuonekana yuko na kwamba na ile tabia kuweza kulawiti wanaume na vitu kama hivyo. So kwa Diamond Platnumz imekuwa ikimuia vigumu sana kwa hivi sasa kuweza kuongea chochote mpaka hivi sasa, na watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu kutaka kusikia sentence hata moja akiweza kuelezea hili swala ambalo limeweza kutokea, kwa sababu linaathiri pia biashara yake kwa ukubwa zaidi, na hasa kumfanya pia aweze kujikuta yuko katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu sana katika uwekezaji wake wa music, lakini pia ufanyaji wake wa kazi yake ya muziki, ambayo hii ndio ambayo imekuwa ni biashara kubwa sana kwake na imeweza kuchagiza nafasi kubwa sana kimafanikio kwa upande wake mpaka hivi sasa. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa na kumfanya pia aweze kuwa katika trouble ambayo ni ngumu sana. Vivyo hivyo hata kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, ambaye anaonekana dhahiri shahiri kwa hivi sasa hapendezwi na vitu ambavyo vinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe kwa YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.